La Ulama ndugu yetu Fadilatu Sheikh Ali Khamisi Ngeruko, huu ni wakati wako, tayari tupo kwa ajili ya kukusikiliza yale uliyokuja nayo ambayo utatuandalia maneno kutoka kwa Mheshimiwa Samahat Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Tunataraji kukusikiliza. Fatafadhal mashkuran wa maajura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir, takbir, takbir. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Awali ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mmoja asiye na mshirika, ambaye siku zote anatuonyesha uwezo wake kupitia viumbe vyake. Mheshimiwa mgeni rasmi, kila kitu kiko wazi. Waliohudhuria hapa kila mmoja tayari amearifishwa, amefahamishwa, ukiwepo wewe mwenyewe. Kwa hiyo sina haja ya kurudia, muda haupo, na wewe unatakiwa pia uje useme, na ndio hadhara hii ni ya kwako. Tunataraji kupata mengi kutoka kwako ili yaweze kuisaidia hii taasisi ya mama yetu mwenyekiti Riziki Lulida Foundation. Mimi nafikisha kwenu katika hadhara hii salamu za Mheshimiwa Mufti. Ilikuwa aje yeye mwenyewe kutokana na ukubwa na heshima ya jambo ambalo Lulida Foundation imeliandaa, lakini amepata dharura, amepata mwaliko nchini Uturuki. Hivi tunavyozungumza yuko nchini Morocco. Samahani, si Uturuki, ni Morocco. Yuko nchini Morocco kwa ziara maalum. Mama yetu Riziki, mwenyekiti wa Lulida Foundation, kwanza kabisa Mheshimiwa Mufti na ofisi yake anakukaribisha kwa changamoto yoyote ambayo itajitokeza katika kazi yako hii uliyoianzisha. Ofisi yake iko wazi kwa kufanya kazi na wewe, na kama ilivyofanya kazi inavyofanya kazi ofisi yake ya Shekhe wa mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa Mufti anakukaribisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, kusema kweli kila kitu kinajieleza chenyewe katika hadhira hii, ikiwemo umwanzo wa mashindano haya. Ikiwa mashindano haya ni ya kwanza, lakini yamefaulu kwa kiwango hiki, kusema kweli ni mafanikio makubwa sana, na ni ishara kwamba Lulida Foundation itafika mbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, mama yetu huyu Riziki, mwenyekiti wa Lulida Foundation, leo ameiamsha jamii, ameistua jamii, ameionyesha jamii wajibu, jukumu, kazi iliyo mbele ya uso wake. Pamoja na kazi mbalimbali jamii inafanya, lakini kuna jamii ya walemavu. Kama jamii lazima isimame imara, ijipange kufanya kazi na ndugu zetu walemavu. Lazima jamii ijipange. Shekhe wetu wa mkoa amezungumza kuashiria kwamba mbele yetu kuna kazi ya namna gani. Pale alipofika mahala akasema watu wanasoma na wamesomeshwa kimungumungu, na yule ambaye mwenye ulemavu wa kusikia tumeelewana naye hapa kimungumungu. Nikisema kimungumungu tunaelewana kwa kubahatisha. Yaani majaji hapa wamefanya kazi na wale waheshimiwa kwa kubahatisha bahatisha. Kwa hiyo Lulida Foundation leo imetuonyesha kwamba tunatakiwa tujiandae namna gani ya kuwahudumia hawa walemavu wa namna mbalimbali, wakiwemo wasiosikia, wakiwemo wasioona, wakiwemo wenye kila aina ya changamoto katika maisha. Bahati nzuri leo tunaye waziri anayehusika. Lakini swala hili si tu la wizara na waziri. Jukwaa hili limeonyesha mahitaji haya. Sio lengo lake kuionyesha wizara wala waziri. Lengo la jukwaa hili kuionyesha jamii. Kwa hiyo kila mmoja atakayeondoka hapa, kama ni kiongozi, ajue kwamba, aguswe kwamba kuna walemavu ambao wana changamoto ya kusoma Qur'ani. Kwa hiyo iko haja ya kuandaa vituo vya kuwasomesha wale ambao lugha hii inayozungumzwa hapa ambayo wengine hawaelewi. Taasisi zianze kutafakari. Tunaona watu wanashindwa kupeleka watoto wao madrasa. Sasa huduma ataipataje? Anaona hakuna nyenzo za kumfanya mtoto wake afikie lengo, aidha kusoma au kuandika. Haoni. Ndio maana watu wanabaki na watoto wao majumbani. Lakini wazazi wakihamasishwa, wakielimishwa na wakaziona juhudi zinafanyika, hakuna atakayembakisha mtoto wake nyumbani. Na ushahidi ndio huu hapa. Leo jukwaa hili ni kielelezo kwa kila aliyeona. Kwa hiyo tuyachukue haya tukayafanyie kazi tunakokwenda. Ushauri wangu mimi kama Ali Khamisi, baada ya kufikisha ujumbe wa Mheshimiwa Mufti, ni kwamba umefika wakati sasa kama jamii kujipanga kuangalia makundi haya katika jamii yetu. Leo mama yetu Riziki ametuibulia, ametuonyesha jukumu la walemavu, lakini kuna jukumu la mayatima. Waislamu ndio sisi, wenye jukumu ndio sisi, wanajamii ndio sisi. Kama tunavyoona changamoto za walemavu, ndivyo zilivyo changamoto kwa yatima. Hajui nani wa kumpa chakula, hajui nani wa kumpa elimu, hajui nani wa kumpa mavazi, kesho yake haijui iko kwa nani. Tukae tuwafikirie mayatima vile vile, na makundi mengine yapo. Kwa hiyo ushauri mwingine wa mwisho ni kwamba kila kitu elimu kwanza. Kila kitu elimu kwanza. Hawa walemavu na hii jamii inatakiwa ielimishwe kuhusu jukumu lao hili la kuiendea hili kundi la walemavu. Ningeishauri Lulida Foundation itafute namna gani ya kuweza kuifikia jamii kwa kuielimisha, ikumbushwe, ili nayo jamii ikielimika vizuri wataweza kushirikiana vizuri sana na taasisi yetu ya Lulida Foundation. Elimu. Inawezekana watu tunakwenda hatujui kwamba tunawajibika kuwasaidia hawa walemavu. Elimu. Bahati nzuri sasa hivi TEHAMA ndio maisha yetu. Itumike TEHAMA katika kufikisha taarifa ya mahitaji ya walemavu ili jamii ijiandae, ipokee. Mathalan leo tuna vyombo hapa, tuko live, kila mtu anaona. Lakini inawezekana watu wasione kwa sababu hawakutayarishwa kwamba wakae kwenye vyombo vya habari waone. Inawezekana tuko live lakini watu wasituone kwa sababu hawakutayarishwa kwamba kuna kitu mnatakiwa mkione, kuna kitu mnatakiwa mkitazame, kuna kitu kimetayarishwa kiko mbele ya uso wenu, kuna wajibu 1 2 3. Sasa nikukaribishe Mheshimiwa mgeni rasmi ya kusema yako mengi sana, lakini hatuwezi kuyasema yote leo hii, na ndio maana nikashauri kwamba kuwe na ratiba, kuwe na program, kuwe na mpango wa kuelimishana. Qur'ani inasema nini kuhusu walemavu? Qur'ani inasema nini kuhusu ambaye walemavu watarajiwa? Sababu mimi hapa najiona niko mzima, lakini mlemavu mtarajiwa wakati wowote anaweza kuwa mlemavu. Usijione unatembea unaruka unapiga watu ngumi ukaona labda wewe hutakuwa mlemavu. Hizo hizo ngumi zako zinaweza zikakufanya ukawa mlemavu hapo hapo kwenye jukwaa ambalo wewe unapambana. Kwa hiyo ulemavu unahitaji elimu. Lazima watu wasimame imara kuwaelimisha wale ambao si walemavu, wajijue kwamba wao ni walemavu watarajiwa.